Maombezi na mambo mengine zaidi, lakini natamani saa hii nitumie nafasi hii. Haleluya. Na hii ni sehemu au nafasi moja muhimu sana kwako na mimi. Hizi huduma zingine ambazo zimefanyika hapa ni sisi tulikuwa tunamhudumia Bwana, tunahudumu mbele za Bwana. Haleluya. Tunajihudhurisha mbele za Bwana kwa utumishi wetu kwa namna moja au nyingine. Lakini saa hii ni saa ambayo Mungu naye sasa anakuhudumia wewe, anatuhudumia. Ni saa ambayo Mungu anasema, ananena nasi. Ni saa ambayo Mungu anafanya jambo katika maisha yako. Kwa makini wakati huu. Haleluya. Kuwa makini wakati huu. Popote unaponisikiliza wewe ambao unashiriki ibada hii kwa njia ya Facebook au kwa namna yote ile, maana tuko live, basi uwe makini, maana kuna jambo Mungu atakuhudumia, kuna jambo Mungu atafanya juu ya maisha yako kupitia ibada hii ya leo. Haleluya. Basi naomba tuangalie Roho Mtakatifu. Wakati nikijiandaa, Bwana alinipa ujumbe kwa Roho Mtakatifu wa kuzungumza na wewe kuhusu upendo. Kuhusu upendo. Upendo ni somo kubwa sana. Naomba tusome Mithali mlango wa 8. Mithali mlango wa 8 mstari wa 16. Tuone maandiko yanasemaje hapa. Mithali mlango ule wa 8. Mithali mlango wa 8 mstari ule wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hebu sema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya neema yako ya pekee ambayo Mungu umetujalia. Ninaamini kwamba ni hekima yako ya pekee sana kwa sisi kuwepo mahali hapa. Ni hekima yako ya pekee kabisa kuwakusanya watu hawa, kutukusanya, lakini kutupa nafasi ya muhimu namna hii kwamba tukusikilize wewe, tusikie neno lako, tusikilize mpango wako, ya kwamba tupokee taarifa za kiungu katika madhabahu hii. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, natamka neema kwa kila mmoja anayesikia popote alipo. Neema yako iwe pamoja naye, nguvu zako, uweza wako na matendo yako ya ajabu yakathibitishwe juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Amen. Limetajwa katika maeneo mengi, lakini kwa upendo wa kimungu kuna neno linaloitwa agape, agape, agapeo. Ni neno la Kiyunani ambalo linaleta tafsiri ya neno upendo na kuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kwa hiyo neno agape maana yake kwamba upendo wa Mungu usio na mipaka. Wanasema without condition, ni upendo ambao usio na mipaka au usio na sababu. Yani kigezo, hakuna kigezo chochote ambacho kinaweza kuzuia upendo wa Mungu ukipita mahali. Haleluya. Ndio maana amesema kwa maana jinsi Mungu ameupenda ulimwengu, amewapenda wote. Yaani wote. Yesu akatolewa bila kwamba ni kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi wa aina gani. No. Ni kwa wote. Haleluya. Moja. Sema na mimi pia ni mmoja wao. Haleluya. Sasa tunapozungumza upendo, maandiko hapa anasema Mithali hapa kwa mtumishi wa Mungu Suleiman hapa anazungumza, anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Unajua wakati mwingine mwandishi anapoandika anaandika yani kama vile ni sauti ya Mungu inanena ndani yake. Anaandika, anasema kama ni yeye anasema. Hello? Lakini ukiangalia, je, ni Suleiman anasema kwamba anawapenda wale wapendao na wanitafutao kwa bidii watamuona? No. Yeye hapa linakuwa kama neno la unabii, ni sauti ya Mungu ndani ya mtu inazungumza kwamba nawapenda wale wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Kuna matokeo ya ajabu sana ambayo yanaweza kutokea ndani ya maisha ya mtu anayempenda Mungu. Sasa hebu tuangalie upendo. Upendo ni tunda la Roho. Sawa sawa, eh? Ni tunda la Roho. Sasa upendo ni kiunganishi kikubwa sana ambacho kinaweza kuunganisha au kuanzisha mahusiano kati ya mtu na mtu. Upendo unaweza kuunganisha mtu na watu wakaanza safari fulani. Lakini upendo, kwa hiyo Mungu alipotaka kutengeneza daraja la mahusiano lililovunjika kati ya mwanadamu, alitengeneza kwa njia ya nini? Upendo. Haleluya. Njia ya upendo. Ndio maana kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu kutengeneza lile daraja. Wale ambao tulikuwa na fursa wala nafasi ya kumkaribia, sasa tunapata ile nafasi tena. Kwa hiyo upendo ni tunda la Roho. Upendo ni kiungo muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Ukikosa upendo utakuwa umekosa kitu muhimu sana. Ukikosa upendo, maana Mungu anakaa katika pendo. Sasa tukimtaka Mungu tutampata katika pendo. Ndio maana hapo maandiko yanasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Sasa Mungu, pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika maisha yetu. Limekwisha kumiminwa katika ulimwengu. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ni wewe kuchukua hatua, ni sisi kuchukua hatua sasa ya kujiconnect. Gharimu gharama ya damu. Ilikuwa sadaka hii yako, labda niainishe vitu kadhaa ambavyo vinaweza kuonyesha ya kwamba mtu huyu kweli ana upendo kweli, au kwamba hapa pendo linafanya kazi. Hata kama ni watu wawili wanaopendana, Yaani kuna vigezo ambavyo vinaweza kukuonyesha kwamba kweli mtu huyu ananipenda au kweli mtu huyu amemaanisha anaposema kwamba anaonyesha upendo au anapotamka kuhusu upendo amemaanisha. Haleluya. Upendo wa kweli kwanza umejaa yale matunda ya Roho. Ndio maana anasema tunda la Roho ni upendo. Sasa katika kitabu kile cha Wakolosai anasema tunda la Roho ni nini? Na Wagalatia, sorry, Wagalatia. Anasema tunda la Roho ni nini? 5 kuanzia 23. Na kuanzia 22 hadi 23. Anasema tunda la Roho ni nini?
Upendo,
Upendo. Alafu akasemaje?
amani.
Amani, utu wema, fadhili, uvumilivu, uaminifu, unaona? Yeah. Utu wema, kiasi na mambo yanayofanana na hayo. Kwa maana ya kwamba upendo, ishara ya kuonyesha upendo, mtu ambaye anakupenda au anasema anakupenda ataonyesha wema, lazima aonyeshe wema. Huwezi kumfanyia ubaya yeye umpendaye, alafu huwezi kushindwa kumvumilia yeye umpendaye. Unaona? Lakini huwezi kushindwa kumfadhili yeye umpendaye. Si ndio? Yaani huwezi kushindwa kutoa kitu kwake yeye. Unaona? Lakini pia huwezi utakosa kiasi, utakuwa na kiasi kwa maana ya vitu vingine ili upate nafasi. Kwa hiyo hapo kiasi maana yake labda kwa tafsiri yangu ambayo naweza kuitoa hapo, maana yake ni kwamba kwa sababu ya ule upendo sasa utakuwa na kiasi na mambo mengine ili uwe na nafasi kwa yule umpendaye. Haleluya. Sasa turudi kwa maana hii kwamba kwa sababu tunampenda Mungu sasa. Maana maandiko yanasema nawe utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Haleluya. Sasa kwa sababu unampenda Mungu lazima utakuwa mwema kwake. Haleluya. Lakini utakuwa mvumilivu kwa Mungu. Unajua mvumilivu kwa Mungu ni kufanyaje? Maana yake utavumilia kusubiri mapenzi ya Mungu maishani mwako. Haleluya. Aha, lakini utakuwa mwaminifu kwake. Katika taifa la Israeli, Mungu aliwalaumu Waisraeli wakahesabiwa kama wazinzi walipokuwa wanakosa uaminifu kwa Mungu wao, wanaenda kuabudu miungu mingine, iliitwa kama uzinzi kwao. Yaani ilikuwa machukizo sana, kama vile mtu alafu amfumanie mke wake yuko na mwanamume mwingine. Upendo una wivu, na Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, asema Bwana. Haleluya. Wewe anakuwa sasa katika Israeli walipokuwa wanamtenda Mungu dhambi, Mungu alikuwa na wivu. So kwa hiyo alikuwa anatembeza kichapo au mapigo kwa sababu wamezini na miungu mingine. Yaani maana yake wameabudu miungu mingine. Maana yake wamekuwa na mahusiano na Mungu. Maana yake wameondoa lile pendo lao kwa Mungu, wameelekeza sehemu nyingine. Unaona? Kwa hiyo kwa mtu anayependa Mungu lazima ahakikishe kwamba Mungu ni namba 1. Lazima umpe Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ndio maana iko hivi, unapopata pesa yako, cha kwanza unachotakiwa kufanya nini? Unatoa sehemu ya 10. Unaona eh? Unatoa sehemu ya nini? Sehemu ya 10. Maana yake nini? Maana yake Mungu ni namba 1 kwako. Haleluya. Aha. Sasa jiulize katika maisha yako, je, unampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako? Kwa sababu matendo yana sauti kuliko maneno. Katika Israeli aliuliza, kwa nini mwaniita Bwana Bwana na hamyatendi ninayowaamuru? Unaona? Maana yake ni kwamba maandiko yanasema hivi, turudi tu, maana uhusiano wa mke na mume unafananishwa sana na uhusiano wa Kristo au kanisa na Kristo. Sawa sawa eh? Sasa angalia, Biblia inasema, maandiko yanasema enyi wake watiini nani? Mabwana zenu. Kama vile kumtii Kristo, yani kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo enyi wake watiini. Sasa hebu fikiri, mwanamume yupi ambaye atakubaliana na wewe kwamba wewe ni mke wake, lakini huwezi kutii maagizo yake anayekuagiza kama mke wake? Mwanamume gani? Hapo itakuwa nini? Hapo itakuwa vita. Jamaa, si mnajua? Hapo inakuwaje? Baba fulani akija hapa anaanza kuangalia kwanza alichokuagiza. Mama nilikwambiaje? Imekuwaje? Yaani utoa sababu yoyote ile hautaeleweka. Vinginevyo kama kuna tatizo ambalo kweli litaonekana, yani itabidi uwe na maelezo ya kutosha, si ndio eh? Kwa sababu nini? Yeye anachotazamia, anatazamia aje akute umetii, umetekeleza. Na hapo mtaelewa. Sasa ndivyo ilivyo Mungu, Mungu wetu ndivyo alivyo. Haleluya. Ndio maana kanisa naambiwa ni mtii Kristo. Amen. Yes, ni mtii Kristo. Kwa hiyo anasema, alafu anasema hivi kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani. Haleluya. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye ata. Kumbe wakati mwingine unaweza kumpinga shetani katika eneo fulani la maisha yako na asiondoke na asikuachie, kwa sababu kuna kipengele hujamtii Mungu. Sawa sawa? Alafu sikia, hivi kama wewe mama, wewe mwanamke wewe kwenye ndoa yako, kila siku ndio mwanamume anakuagiza, alafu akirudi anakuta utekeleze yale aliyokuagiza. Kila siku anakuagiza utekeleze. Alafu hujatekeleza, amenuna, amekasirika, alafu unamwambia baba fulani, unajua nilitaka na kitenge. Baba fulani, unajua nataka nipeleke shopping. Baba fulani, hivi atakusikiliza kweli?
Eh? Utafanya kazi ngumu sana kusikilize. Kwa sababu kwanza wewe mwenyewe tayari umeshaondoka kwenye position, kwenye nafasi yako. Kwa ndivyo ilivyo na sisi tunapomtii Mungu. Maana utii ni ishara nini? Ya upendo. Sawa sawa eh? Ya, tunapomtii Mungu, yaonyesha jinsi gani tunampenda Mungu. Haleluya. Ya, jinsi gani tunampenda Mungu. Na hivyo hivyo ni rahisi sana kuweza kupokea majibu ya yale tunayoomba kwake. Haleluya. Yesu alimuuliza Petro katika waraka Injili ya Yohana mlango ule wa 21. Hebu tuone haya maneno hapa. Yohana mlango ule wa 21 mstari wa 15 hadi 17 anasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia naam, akamwambia naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo zangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Haleluya. Unajua hata kama ni wewe, mtu akakuuliza maswali mara hizo utaanza kujishuku kwamba there is something wrong. Kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa nini ameuliza the same question? Swali hilo hilo mara tatu. Nimekosea nini? Petro mara ya tatu akafadhaika. Bwana, wewe wajua yote. Yaani wajua yote, hata kama nimekosea, hata kama nimekutenda dhambi, hata kama kuna kitu hakijakaa sawa, wewe wajua yote. Kwamba Bwana nakupenda. Sasa kwa nini Yesu alimwambia Petro mara hizi tatu? Neno linaporudiwa na kurudiwa, inawezekana mara ya kwanza ni kama unaambiwa attention. Haya, jiandae. Haya, kaa tayari. Unaona, ni kama kumwandaa, kuandaa hisia zake, ufahamu wake na moyo wake. Ile mara ya mwisho ilimrudisha moyoni, moyo ulifadhaika. Yaani kama alikuwa asikilize amuelewe, sasa anamuelewa. Haleluya. Ndio maana Mungu mara nyingi akizungumza na mtu atarudia. Atarudia. Ndio maana maandiko yanasema aongewe mara nyingi akashupaza shingo lake kuvunjika ghafla na asipate nini? Na asipate dawa. Kwa hiyo inawezekana kabisa hapa Mungu alikuwa anamwandaa. Angalia Petro. Yesu alikuwa anaona changamoto na mazingira ambayo Petro atakutana nayo katika ishu ya kumpenda Mungu. Yesu alikuwa anaona vifungo na mateso na vitu vitakavyomkabili vilivyoko mbele ya maisha yake. Lakini pia alikuwa anaona jukumu kubwa analomwachia. Ni sana na wakati Yoshua anakabidhiwa majukumu na Musa. Sasa Mungu anazungumza naye, anamwambia uwe hodari. Mahali pengine anamwambia, je, sio mimi niliyekuambia uwe hodari na ushujaa mwingi? Unaona eh? Je, sio mimi? Yaani maana yake linarudiwa sasa kwa msisitizo kama kwa ukali, ili kumsisitiza asije akajisahau, ili yale maneno yanate kwenye moyo, yatoke tu si kwenye akili, yakae kwenye akili lakini yagonge kwenye vilindi vya moyo, ili isifike wakati akasahau au akakengeuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama tupate wimbo wa kumwabudu Mungu. Wastahili Bwana, wastahili Bwana. Nafikiri waimbaji mtaweza kutusaidia.
Wewe ni zaidi ya yote katika maisha yangu, sina mbadala, sina mbadala. Vingine vyote vitapita, lakini wewe wadumu milele, lakini wewe wadumu milele, wewe wadumu kuabudiwa. Wewe ni mfalme wa milele, wewe ni baba mwema, una nguvu nyingi. Naomba pendo lako liwe ndani yangu, naomba pendo lako liwe ndani yangu, naomba neema zako ziwe ndani yangu. Najua ya kwamba kwake yule ambaye moyo wake uko vizuri mbele zako, umenyenyekea mbele zako, umevunjika mbele zako, utamhudumia, utamponya, utambariki. Hivyo na mimi Bwana, naomba neema yako, nipe bidii ya kukupenda. Inawezekana nilikuwa mdhaifu, inawezekana nimekuwa mvivu, nimekuwa mvivu katika maombi, katika neno, katika ibada, katika shughuli za kiroho, japo nimekuwa na bidii katika mambo yangu binafsi, lakini kwa mambo yako nimekuwa mvivu. Ninatubu ee Mungu, nisamehe, fanya upya ndani yangu, uisha ndani yangu, nipe neema ya kweli, nipe kibali cha kweli, maisha yangu yabadilike kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na wewe unanisikiliza ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako, inawezekana uko hapa au unanisikiliza kwa njia ya Facebook au kwa namna yote ile, popote ulipo, hujampokea Yesu, hujaruhusu ile pendo la Mungu, aidha umerudi nyuma, ulikuwa umeokoka, umerudi nyuma, umemwacha, umesikia neno la Mungu hili sasa na unaamua sasa kugeuka tena, au kwa mara ya kwanza, au kurejea tena kwa Mungu. Nitaomba pamoja nawe, nitaomba pamoja nawe. Fuata maneno haya pamoja nami. Uko hapa, nyosha tu mkono wako juu. Wewe unahitaji kupatanisha maisha yako na Kristo, unahitaji kuliruhusu pendo la Mungu, au upendo wako ulikuwa umepoa mbele za Mungu. Unahitaji kuomba Bwana afanye upya tena ndani yako. Hebu sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimekwenda mbali nawe, lakini ninaamua kurudi. Ee Mungu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Najutia na kutubia vitendo vyangu vyote visivyoendana na wewe, vilivyo nje ya mpango wako. Bwana Yesu, nisamehe, nisafishe, nitakase, nifanye upya, nirudishe katika kusudi, nirudishe katika utumishi, nirudishe katika huduma, nirudishe kanisani, nirudishe madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo, nirudishe kwenye wajibu. Inawezekana kuna wajibu ulinipa wa kutumikia kwa mali zangu, kwa nguvu zangu, kwa namna yote ile yenye kuonyesha vitendo vya upendo, nikawa nimeacha. Sasa ninarudi, nisaidie Bwana. Weka mkono wako kwenye moyo wako, niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu natamka neema kutoka katika madhabahu yako hii. Katika jina la Yesu Kristo natamka neema juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa katika ibada hii, na yule ambaye anashiriki ibada hii kwa njia ya Facebook au kwa njia ya mtandao, kwa namna yote ile, mahali popote alipo, katika jina la Yesu Kristo naachilia neema, naachilia upako, naachilia roho njema, roho ya kumcha Mungu, roho ya ibada, roho ya kumpenda Mungu. Katika jina la Yesu nafungua mikono iliyofungwa, nafungua ufahamu uliofungwa, maana wakati mwingi shetani hufanya kazi ya kufunga fahamu za watu, kufunga mikono ya watu katika ulimwengu wa roho, kufunga miguu ya watu, kuwazuia kuchukua hatua za kiimani, kuwazuia kufanya yale ambayo yataleta tija katika maisha yao, ili aendelee kubaki kuwa katika vifungo, abaki kuwa mtumwa, abaki kuwa mtu wa kulalamika, abaki kuwa mtu wa kuomboleza tu pasipo matokeo. Katika jina la Yesu navunja hizo madhabahu za giza, hizo roho ambazo zimemkabili, zimemkamata mtu, zimemzuia mahali, katika jina la Yesu ziondoke na ziachilie katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mungu popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mungu katika moyo wako. Pokea, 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 pokea kibali na mabadiliko makubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Amen. Nataka niombe na watu wafuatao. Kuna mtu yuko hapa, moyo unauma, moyo unakusumbua, unaumwa moyo, moyo unauma. Unasikia kabisa mapigo ya moyo. Moyo unauma. Unasikia maumivu ndani ya moyo, moyo unakusumbua, unasumbuliwa na mapigo ya moyo. Yaani kuna hali ambayo ndani ya moyo wako haikupi raha, haikupi raha. Nahitaji niombe pamoja nao. Nahitaji niombe pamoja nao. Sogea. Sogea. Sogea, niombe pamoja nao. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Atakusaidia. Nao hawa. Nitaomba pia na jambo lingine lolote lile, tatizo lingine lolote lile. Inawezekana uko hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Njoo. Njoo. Simama hapo, simama hapo. Kuna mtu ambaye anasumbuliwa na roho ya hofu, hofu. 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 Anasumbuliwa na roho ya hofu. Hofu. Na Biblia inasema mwenye hofu akamilike katika pendo la Mungu. Unasumbuliwa na roho ya hofu. Hofu inakusumbua. Yaani una tatizo la hofu maishani kwako. Hofu ni tatizo kwako. Ukisikia jambo lolote lile unasikia moyo, hofu. My God, my God. Okay. Wewe ambao unasikia mapigo ya moyo unaweza kuweka mkono kwenye kifua chako. Alafu nitaomba. Wewe unasumbuliwa na moyo, weka tu mkono mmoja, wakati mwingine mkono mwingine.
Wote kanisa zima nyosha mikono sasa tuombe na hawa watu. Na naomba wale watumishi wakae nyuma. Msaidie kwa nyuma hao. Naomba msaidie kufanya huduma. Napokea uzima. Hili tatizo sio sehemu ya maisha yangu. Sio sehemu ya maisha yangu. Hili tatizo halina haki wala uhalali kuwa juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, natamka uponyaji, natamka uzima. Upone katika jina la Yesu. Tatizo liondoke. Toka uwe mzima katika jina la Yesu. Upone moyo. Nguvu inakamata moyo, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka njia. Funguka. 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 Hebu sema fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Katika jina la Yesu. Sema moto. Katika jina la Yesu. Sema moto. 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 Acha haraka. Toka ndani yake. Toka. Toka. Huyo moyo pone kuanzia sasa. Natamka uzima katika jina la Yesu. Toka uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu moyo uachiliwe. Toka uwe mzima. Upone sasa katika jina la Yesu. Uachiliwe moyo. Toka adui. Toka njia katika jina la Yesu. Hivyo vichomi viondoke. Toa hiyo vichomi haraka. Toa haraka. Toa haraka katika jina la Yesu. Pone katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hayo mateso yaliyokamata upande mmoja. Ni upande upi? Ni upande upi? Katika jina la Yesu, hayo mateso yaliyokamata upande huu. Pole! Toka chini katika jina la Yesu. Toka chini katika jina la Yesu. Pole! Uwe mzima katika jina la Yesu. Moyo upone katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Huyu moyo uachiliwe, naondoa machungu, naondoa maumivu yote. Pole! Uwe mzima. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikia, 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 simama hapo hapo. Sijakuruhusu uondoke. Nasema sema amen, lakini sijakwambia uondoke. Aya, cheki moyo wako, ulikuwa unasikia moyo unauma, ulikuwa unasikia vichomi. Cheki. Cheki, cheki, cheki. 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 Fire! Fire! Toka! Kimbia, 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 kimbia. Maji haraka, maji haraka, maji haraka, maji haraka. Kimbia, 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 kimbia. Majini, majini, aina zote. Piga moto, piga moto, piga moto, piga hadi, piga hadi, piga hadi, piga hadi, piga hadi, moto. Sio huru kuanzia sasa. Hii nafsi iwe huru. Naitoa makaburini, naitoa kwenye giza, naitoa kwenye mashimo ya giza katika jina la Yesu. Pokea. Kisha habari yako. Kisha habari yako. Hilo agano limevunjika katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakukiri wewe na kupokea wewe kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Natubu dhambi zangu zote, natubu dhambi zangu zote na kuziacha. Kuanzia leo, karibu ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi na Mkombozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, namsogeza kijana. Unaitwa nani? Nixon. Namsogeza kijana Nixon mikononi mwako. Natamka neema ya wokovu kuanzia sasa. Natamka roho njema iwe ndani yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu anaanza hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu natamka neema ndani ya Nixon katika jina la Yesu. Na mateso yako kwenye tumbo yaondoke. Toka. Ulikamata tumbo, toka. Toka. Acha. Basi, cheki tumbo lako. Cheki tumbo lako. Tumbo limekuwa limekuuma kwa muda gani? Kuanzia juzi. Hebu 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 kabisa shika tumbo lako. Unasikia? Eh? Nimepona katika jina la Yesu. Njoo. Njoo shida yako. Kama vile ndoto za zamani, kama vile bibi yako wa zamani ambaye amekufa siku nyingi. Na nyingine? Eh? Watu wako shule. Haya, hiyo mikono juu. Hiyo ni roho ya kukurudisha nyuma, roho ya kurudisha mambo yako nyuma. Ukiota ndoto kwamba unaota unarudi shule, unasoma shule ulisoma zamani, ile ni roho ya kurudisha mambo yako wapi? Nyuma. Sawa sawa eh? Nyosha mikono yako juu. Alafu ukiota watu waliokufa, hiyo ni roho ya mizimu. Na roho ya mizimu siku zote itakurudisha nyuma, itarudisha maendeleo yako, itarudisha mambo yako nyuma.
Bwana Mwokozi wa maisha yangu, natubu dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninaamua leo kupokea wewe, ninaamua kubadilika katika jina la Yesu. Nipe maisha mapya, yale maisha ya kale ninayoota kwenye ndoto na mengine yote maovu yaondoke ndani yangu. Kuanzia leo napokea maisha mapya. Karibu utawale ndani yangu katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Unaitwa nani? Unaitwa Dorina? Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu namfungua binti huyu. Kila roho iliyokamata maisha yake itoke na iachie. Toka, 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 toka. Nyie mabibi mnamtokezea. Waka moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu za giza. Napiga, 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 napiga. Naharibu kila kazi, kila kazi za adui. Napiga, naharibu majini aina zote. Toka. Mwachie binti haraka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka mwachie. Toka mwachie. Naifungua maisha yako kuanzia sasa na kuleta kwenye nuru, na kuleta kwenye nuru, na kuleta kwenye nuru, na mambo yako yaende, uone mafanikio, uone matokeo kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kwenye moyo. Ha? Kuna kitu unaona kinaambatana na moyo wako. Kinaambatana na moyo wako. Kuna jambo ambalo huwa linajirudia rudia sana kwako. Huwa linakusumbua. Unaweza kukumbuka. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema kwa sababu ya kupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kila roho iliyokamata na kila roho ambayo imekuwa ikitembea naye, kila roho ambayo imekuwa ikijikurubisha kwake, leo ni mwisho. Toka katika jina la Yesu. Toka njia. Toka katika jina la Yesu. Enda kwa wako. Ha? Ha? Okay, asikuje kabisa. Sawa. Hiyo hofu naivua kwako. Naivua kwako katika jina la Yesu. Wakati unaomba umesikia nini? Umesikia nini? Amani. Usikia amani. Nyosha mkono wako. Sema asante Yesu kwa kunipa amani. Natamka amani katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Baba, natamka amani ndani yake iwe ya kudumu katika jina la Yesu. Amen. Nakutamkia amani na wewe ambao unanisikiliza sasa hivi popote ulipo, ufunguke kifungo chochote kilichokamili maisha yako kuachie. Uwe huru. Nguvu za giza ziondoke, mapepo na majini yakuachie katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa umechukua hatua ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chukua hatua ya imani, nenda kanisani ukapate kufunguliwa zaidi. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Usikose siku ya Alhamisi kuanzia saa 4. Siku ya Alhamisi ni siku ya maombi na maombezi na kufunguliwa. Washirikishe wengine, wakaribishe wengine, alafu tumuone Mungu akituhudumia. Lakini pia karibu tena kwenye ibada ya Jumapili. Mungu akubariki.